Goli lako katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, unajisikiaje? Lakini pia bila shaka mmefurahi.
Asante sana kwa fursa hii. Mi najisikia poa kufunga bao juu game sijaanza kucheza machi mbili, so ilikuwa tu must nifunge ndio nisikie poa. Then nafurahia kwa sababu makochi walikuwa wametufanyisha mazoezi mazuri ili tuje tulikuwa tumejitayarisha vizuri sana ndio tucheze na Yanga, so ilikuwa must win ndio point ziongezeke.
Mmecheza mchezo mgumu wa dabi leo hii, lakini unaofuata dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unatoa nafasi ya nyie kutangaza kuwa mabingwa ligi ya wanawake mapema sana. Pengine mna focus zaidi na mchezo huu au pia maandalizi yatakuwa kama mchezo huu?
Kitu najua maandalizi itakuwa mzuri, then najua ni game ngumu, but vile makocha watatufanyisha mazoezi ndio itategemea game itakuwa vipi, na tutafocus na match itakuwa mzuri na I hope tutashinda.
Mara baada ya kurejea kwenye kikosi cha Simba Queens, umefunga kwenye dabi ya Kariakoo leo hii, pengine ulikuwa unatamani?
Nilikuwa natamani nifunge mabao mbili but nimefunga moja, but nashukuru.
Unawazungumziaje wapinzani wenu?
JKT.
Young Africans hawa.
Yeah. Ni wazuri, ni ile tu wali lose focus, tukatumia hiyo opportunity kuwafunga.
Mpango msimu uliopita ulikuwa mfungaji.